Yuboxtv.
Sisi wenye Yanga yetu sio wavumilivu sana. Tunahitaji matokeo this time kwa sababu tuna timu nzuri. Hii unajua tungekuwa na zile timu za kina Ipe, tungekuwa tunasema lolote. Sisi tuna timu nzuri. Sasa kwa nini hatupati matokeo kwenye mechi kama hii ambayo tuliitarajia? Sisi tunataka kumaliza hapa leo, lakini hatujamaliza. Tunakwenda Sudani. Kabla ya kwenda Sudani, viongozi na benchi la ufundi watafanya kikao muhimu. Hiyo ni lazima wafanye hicho kikao, kwa sababu sisi hatutakubali. Sisi tunataka matokeo. Hii timu tunayocheza nayo sio ya kutisha. Yaani hiki ndio kinachotuuma sisi. Tuko na uwezo wa kufunga goli 4 hapa sisi hapa. Vizuri kabisa. Wakati mwingine marefa unaona wanakataa magoli wanafanya nini? Lakini tuna uwezo wa kulazimisha kufunga magoli kama goli alifunga Maele, unaona vile. Tuna uwezo, tuna Aziz Ki anapiga, Fei anapiga. Shida ni nini? Kwa hiyo mwalimu atajibu kwa viongozi shida ni nini, na wachezaji watamjibu mwalimu wao. Sisi tunakwenda Sudani. Tunakwenda Sudani. Tunachokitaka ni ushindi. Hatutaki stori nyingine. Baada ya stori nyingine, yani wakirudi hawajafuzu hapa. Na mimi bahati nzuri nakwenda Sudani. Tukirudi hapa tutakuwa na kikao kingine, kwa nini hatujafuzu? Au tumefuzu tunawapa hongera. Sasa tusipowapa hongera, unajua kitakachotokea. Yanga tumewahi kufukuza wachezaji timu nzima, ili ukae nalo akilini.
Eh bana, mtani wako kesho ana jambo, una jambo na wewe kesho Angola.
No, siwezi. Mimi na uchungu.
Tuzungumzie kwanza kuhusiana na mchezo wa kesho.
Na uchungu, na uchungu sana. Na uchungu.
Uchungu wa vipi? Uchungu wako unaozungumzia ni matokeo ya leo au uchungu wa nini?
Yes.